Tunaizungumza michezo, tuko hapa na Mikoe KISUGU. Kubwa zaidi ni hapo jana, mambo mengi yametokea kwenye Kariakoo Derby. Simba alikuwa na nafasi kubwa kuondoka na alama tatu, lakini dakika za jioni ikashindikana, comeback ya kibabe ikifanywa na Young Africans. Mikoe KISUGU yuko hapa. Tukio kubwa zaidi ambalo linazungumzwa hivi sasa ni namna ambavyo Young Africans walitumia nyumba ya jirani na uwanja wa Meja Isamuhyo kwa kubadilishia nguo zao. KISUGU pia atalizungumza hilo kabla zaidi tujaendelea kuenda kwenye mchezo. KISUGU, kwema?
Kwema kwamba lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, bado tumeamka salama. Ameonyesha mapenzi makubwa kwetu sisi. Kuna namna ambavyo tumeamka na afya njema, kwa sababu naamini kwamba mtaji wa mwanadamu wote katika ulimwengu wa kwanza ni afya. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekuamsha na afya njema, jambo ni kumshukuru, lakini pia kuendelea kumuomba aendelee kutulinda, kutupa afya njema, lakini pia wale ambao wameamka afya mgogoro, tuchukue nafasi hii kuombea kwa Mwenyezi Mungu awaimarishe afya zao, ili kuona namna ambavyo wanarejea kwa pamoja kwa umoja wetu, wanakuja kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mikoe KISUGU, kabla hatujaenda kutazama sasa matukio ambayo yalijitokeza ambapo Simba ameshindwa kuondoka na alama tatu, tuanze na hili tukio ambalo limetrendi na nimeona we ulizungumza kidogo ukiwa uwanjani, lakini umerudi nyumbani tena nikaona umezungumza. Tuanze kwenye hili tukio ambalo Young Africans hawakutumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo, bali walichukua nyumba ya jirani na pale uwanja wa Meja Isamuhyo. KISUGU, hili kwako unalizungumziaje? Na upande wa pili tumeona Ali Shabani Kamwe anasema vitu ambavyo mlikuwa mmeviweka kwenye chumba cha kubadilishia nguo vimewatokea wenyewe puani.
Salome, jana tulikuwa tunashuhudia ligi NBC. Tulikuwa tunashuhudia dabi ya Tanzania. Lakini lazima niseme kwamba kile ambacho kilichotokea hakina tofauti na mashindano ya ndondo.
Kilichotokea
hakina tofauti na mashindano ya ndondo. Tunachokiamini wa Tanzania na uhalisia kwamba moja katika ligi bora hivi sasa kwenye bara la Afrika ni ligi yetu ya Tanzania, kwa maana ligi ya NBC. Ubora huu haukuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa sababu kulikuwa na maandalizi, kila mmoja alijipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi bora. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, kiko kikundi cha watu maalum kinajaribu kupambana kurudisha nyuma mpira wetu na ligi yetu kuonekana kwamba sio bora. Jana ukiangalia ile tukio Salome, mimi naamini kila mwanadamu mwenye akili timamu, hususan mshabiki anayependa mambo ya football, kuna vitu vingi anakwenda anajiuliza. Leo hii tunaweza tukajiuliza iweje watu wamekaa kwenye nyumba ya mtu binafsi, lakini kuna vitu vya kujiuliza. Ukiachilia nyumba binafsi, yako maswali ambayo sisi kama wadau tunahitaji kuuliza ili tuweze kupatiwa maswali na wahusika
majibu.
Maana ya kutengeneza dressing room, maana yake kuna taratibu zinatakiwa kufanyika kabla mpira hujafanyaje, haujakwenda kuanza. Kwa mujibu wa taratibu, pea ya waamuzi inayo mamlaka kwa mujibu wa kanuni kwenda kukagua vyumba vyote, kwa maana kukagua wachezaji kabla mechi kufanyaje, mechi kuanza. Jana tunajiuliza Yanga haikuwepo katika eneo la nini la mchezo, halikuwepo katika eneo la uwanja. Ndio kwa mujibu wa sheria iko hivyo. Kama Yanga haikuwepo kwenye eneo la uwanja, nani alikwenda kuikagua Dar es Salaam Young Africans? Na kama kuna mtu alitoka kukagua, maana yake kwamba ile pati ya nini ya waamuzi, kwa mujibu wa taratibu ya kanuni ipi inayokwenda kutoa ruhusa wakaguzi wana uwezo wa kwenda kumkagua mtu akiwa nje ya eneo la nini la uwanja. Lakini pili, kuna maswali tunauliza wadau tujibiwe. Maana ya kukagua, kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kufanyaje kukagua, moja moja zaidi kuhakikisha kwamba kila timu inakuwa nini salama. Jana Yanga walikuwa nje la eneo la nini la uwanja, nani aliyewakagua kuhakikisha wachezaji wa Simba wanakwenda kuwa salama kwenye pichi? Maana yake wachezaji wa Yanga jana wakiamua kubeba misumari wana uwezo huo, wakiamua kubeba viwembe wana uwezo huo. Nani aliwakagua? Lakini swali la tatu tunaloliuliza, kabla hii mechi mashabiki wa Yanga walilalamika, walisema Simba wana mashaka, baadhi ya wachezaji wanatumia dawa za nini za kuongeza nguvu. Lakini wakati wale wanalalamika, Simba alikuwa eneo la tukio, uwanja wa Amani. Jana Yanga walikuwa katika nyumba ya mtu binafsi. Kama wamekula dawa za kuongeza nguvu, nani anaweza kujua hilo?
Ndio mashaka yako KISUGU.
Kama umechomwa sindano za kuongeza nguvu, nani anaweza akajua hilo? Haya.
Ni maswali ambayo sisi tunauliza kama wadau, tunahitajiwa kupatiwa majibu ili tujue. Leo hii Dar es Salaam Young Africans wamekaa kwenye nyumba ya mtu, mpira umekwenda kuchezeka leo. Kesho Mtibwa wakiamua kukaa Keko wanakwenda kucheza uwanja wa Uhuru. Mtibwa wakiamua kukaa Temeke wakaenda kucheza. Je, kanuni inaruhusu? Maana yake hadhi ya ligi ya NBC inaondoka, inakuja hadhi ya ndondo.
Hadhi ya ligi inaondoka.
Yes. Leo kama tunashindwa kukemea hivi vitu, na mimi tafakuri yangu inanifikirisha zile kauli wanaosema wapinzani watachukua ubingwa ndani ya miaka 30 katika utawala huu, inawezekana zinakwenda kutimia.
Twende vizuri hapo. Zile kauli na ni kwa nini?
Twende taratibu. Zinakwenda kutimia Salome. Kwa sababu kama tunaruhusu kwenye mpira kwenda kufanyika vitendo vya kiuni, maana yake hawa wanaofanya kuna nguzo kubwa wanaitegemea ndani ya serikali, ndani ya government walinde. Hakuna klabu ya mpira inayoweza kutoka katika eneo la mpira kukaa kwenye nyumba ya mtu binafsi alafu mpira kwenda kuchezeka. It's not fair. Sijawahi kuona kwa football katika dunia. Na ndio maana wenzetu wanasema watachukua ubingwa miaka 30 ndani ya utawala huu. Jana mimi wamenihakikishia. Sasa kuna mengi ambayo tunahitaji kuyazungumza. Leo tunazungumza Yanga kukaa nje ya nini? Ya eneo.
Ya eneo.
Lakini kuna vitu amefanya manager, amekwenda kudhalilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Wizara ya Ulinzi, kwa sababu unapokwenda kutaja Wizara ya Ulinzi ndio yenye mamlaka kumiliki uwanja wa Meja Isamuhyo. Meneja wa Yanga alitokeza hadharani kueleza Watanzania kwamba uwanja huu hauna hadhi na hauna haki ya kuchezewa ligi ya NBC. Jana umechezewa kuchezewa?
Umechezewa. Walter Harrison.
Kama uwanja unakwenda kudhalauliwa na kukashifiwa na mtu mmoja, serikali nini nasema katika hili? Uwanja wa jeshi ule. Jeshi iko chini ya wizara gani? Wizara ya Ulinzi.
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Leo kama meneja anatoka ya uwanja anakwenda kuwadanganya watu na kutoa kashfa, hali ya kuwa serikali imetoa pesa na uwanja uko standard, na ndio maana ligi ya NBC imekwenda kufanyaje? Imechezeka pale jana Salome. Leo Salome watu wanazungumzia tu come back, come back. Tuzungumze vitu vya kwenda kutengeneza mpira wetu. Tunahitaji tujibiwe. Leo hii huwezi kuniambia tukio walilofanya Dar es Salaam Young Africans likaenda kwenye faini ya pesa 100,000, 200,000, milioni 3, milioni 4. Maana yake unakwenda kutengeneza taswira kuwapa watu ruksa kuendelea na ule uhuni ambao uliofanyaje uliofanyika. Mimi najua waandishi wote wa habari hawakubaliana na kile kitendo, lakini msiseme kwa sababu sio sehemu yenu ya kusema. Mtakwenda kutengeneza nongwa na watu. Nongwa niacheni mimi kwa KISUGU.
Utasema kauli ya Ally Kamwe kuhusiana na kwamba kuna vitu mliviweka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakawa wamepata taarifa, ndio maana wakafanya jambo jingine kwenda kutumia nyumba iliyoko nje ya uwanja. Hilo unasemaje?
Yes, amesema mpira una taratibu zake. Kama kuna vitu Simba waliweka, sio? Na kama kuna vitu vilikuwepo katika vyumba vyao vya kubadilisha nguo, kamishina wa mchezo si alikuwepo? Kama anathibitisha hilo, wenyeji wende wakaadhibiwe. Sikiliza vizuri. Sisi tulithibitisha huni tumefanyiwa Zanzibar, wakatoka watu kwenda kutetea, wakasema pale kulikuwa na kamera, ndivyo sivyo?
Walisema.
Na sisi wakati tunathibitisha ile tulikuwa na mhusika wa mchezo. Sasa hali kama anathibitisha ile jambo lilikuwepo, nani anaweza akathibitisha? Wenye mamlaka wanaweza kuthibitisha, na kama kweli wamethibitisha aliyefanya anastahili kufanyaje? Kuhukumiwa. Lakini hali wamefanya uhuni na timu yake.
Wamefanya uhuni. Na alisema leo kula nenda kunywa chai kwenye ile nyumba ile ile ambayo jana ndio wamebadilishia nguo.
Wana mamlaka hayo shehe. Yanga wana haki ya kufanya chochote kwenye nchi hiyo, wasiguswe. Nieleweni nyinyi. Na niliwahi kusema wako watu wachache wanaharibu mpira kwenye nchi. Hamkutaka kunielewa na mkaona mimi nazungumza vitu ambavyo havina msingi, lakini nieleweni, iko siku mtanielewa. Na ukitaka kujua kwa nini target ubingwa wameweka miaka 10 na wanasema mwisho wa utawala huu hamwezi kuchukua ubingwa, kwa nini? Nini wanategemea? Nini wanafikiria? Leo kama manager anafika mahala anakwenda kumsukuma mchezaji wa timu pinzani, anataka kumpiga ngumi, nini anategemea? Jana mmeona alichofanya Walter Olson.
Nimeona.
Kwa Clatous Chota Chama, nani hakuona?
Kila mtu kaona.
Hawa kuna kitu wanategemea na ndio maana wanafanya hawa, na tutarajie kuna makubwa watakuja kufanya kwenye nchi kuliko haya wanaofanya hivi sasa hivi, kwa sababu jina la wananchi wanaamini kwamba wao ndio wana haki kuliko mtu yoyote kwenye football ya nchi.
Mikoi, kwa namna unavyozungumza ni kama ni wazi sasa mmekubali ubingwa msimu huu Simba mmeutupilia mbali.
Nimesema hivi, wao wanasema, sikiza vizuri lugha hiyo, kwamba watachukua ubingwa ndani ya miaka 10, maana mpaka 2030 ndani ya utawala huu. Kwa hiyo kwa kauli wanazosema na vitendo vinavyofanywa vinashindwa kwenda kuhukumiwa, yanaonekana maneno yao ni ya kweli.
Yanakupa mashaka, yanaweza kutimia.
Hivi leo Salome, tunaamini Yanga atapata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika au mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Upuuzi na ujinga walioufanya wanaweza kufanya Misri, wanaweza kufanya Morocco, wanaweza kufanya Algeria, wanaweza hivi. Jambo lile walilolifanya inaendana na faini ya milioni 10, inaendana na faini ya milioni 20. Leo tukienda kuadhibu, kuambia Dar es Salaam Young Africans walipe milioni 5, milioni 6, milioni 2, milioni 3, kesho anaweza kufanya Mbeya City.
Adhabu sahihi ni ipi KISUGU?
Na sisi tunaamini tumeweka mtego. Simba sio machizi, tuna akili timamu.
Mmeweka mtego. Mtego gani?
Iko siku Simba tutakaa keko. Tutamtaka mechi kamishna, tunamtaka ile pate ya waamuzi wanakwenda kukagua watoke uwanja Benjamin Mkapa waende wapi?
Keko. Unaungana na Ahmed Ally, jana nilizungumza naye akasema ipo siku, kwa sababu nyie pale uwanja wa Isamuhyo ni karibu tu na Bunju pale nyumbani kwenu, mtakuwa mnavalia Bunju pale, mnakuja uwanjani, wakati wa mapumziko mnaenda tena Bunju, mnarudi uwanjani.
Wenye mamlaka kwa sababu wanashindwa kuwakemea haya, basi tutakwenda kufanya. Tutakwenda kufanya Salome. Lakini Salome, kuna mahala lazima tubaki. Tuzungumze kwa mapana kwa kujua Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Kila mmoja ana haki ya msingi kula matunda ya nchi yake. Tusifike mahala tukajenga principle, kuna kundi likaonekana kwamba lina haki na kuna kundi likaonekana kwamba halina nini? Halina haki. Tunakokwenda kubaya. Ogopa sana bubu ambaye aliopewa mamlaka asemi. Siku moja niwahi kusema mimi sio mtaalamu sana wa filamu, lakini naifuatilia filamu moja inaitwa Kombolela. Wako wasanii wazuri sana kwenye Kombolela, unazungumzia akina Mwadawa, sijui akina nani, wale wote unazungumzia wote wazuri. Lakini mmoja katika watu wanaonivutia kuna mdada mmoja bubu mule asemi. Lakini yule bubu ukimwangalia appearance yake, kuna muda kuna maneno yanamkera, kuna vitu vinamuumiza, anatamani kusema, lakini Mungu hajampa nafasi ya kufanyaje? Ya kusema. Lakini iko siku yule bubu laiti angepata nafasi ya kusema, dunia ingesimama kwa namna ambavyo yale mambo anavyoyaona. Iko siku Mungu atatupa nafasi ya kusema kwenye nchi hii.
Wana Simba.
Mpira ni mchezo wa hisia. Mpira unauma. Wao juzi wametoka kuambia watu sisi tunakula madawa. Wao jana ndo wakaamua kwenda kujificha kabisa na sindano akaenda kujidunga. Wamejificha kabisa. Na sindano akaenda kufanyaje?
Kujidunga. Mikoi KISUGU, hilo umelizungumza kwa upana. Sasa turejee kwenye mchezo wenyewe namna ambavyo ulivyokuwa. Matokeo ya jana yameonekana kuwa na furaha kwa upande wa pili. Young Africans wameyafurahia sana hasa baada ya kufanya comeback. Na Simba imeonekana kama amenyong'onyesha kwa sababu zile alama 5, lile gap limesalia pale pale KISUGU.
Wana haki ya kufurahi kwa sababu wamepata suluhu mbele ya timu bora.
Wana haki ya kufurahi
kwa sababu wamepata suluhu mbele ya timu bora. Hii ni mechi ya tatu tunakutana Dar es Salaam Young Africans mwaka huu hajapata matokeo dhidi ya Simba Sports. Mechi ya kwanza Zanzibar, najua waamuzi walikwenda kuwaokoa. Mechi ya pili Zanzibar, mashindano fainali ya Jamhuri ya nani, kombe la Muungano tukawapiga.
Mechi ya tatu wametoka nyuma goli mbili wamesawazisha, tutakosa kufly? Lazima fly. Wana haki ya kufly. Lakini sisi matokeo yametumiza, lakini tumeyapokea. Kwanza tunawapongeza management ya Simba. Lakini pili tunawapongeza technical bench la Simba na players. Lakini tatu tunawapongeza mashabiki wa Simba kuendelea kuipa support team. Yako mabadiliko makubwa Salome kwenye timu. Leo hii kama mtaleta kumbukumbu, mwaka jana Yanga anadhulumu kwenda kuchukua ubingwa kwenye nchi, alipata pointi 6 kutoka kwa Simba Sports. Lakini mwaka huu mpaka tunavyozungumza bado mechi 10, Yanga ameshindwa kupata pointi hata 3 kwenye Simba Sports. Manake mechi ya kwanza ilikuwa suluhu ambayo hakulazimishwa, mechi ya pili ndio suluhu halali. Kwa hiyo ni matokeo ambayo si Simba yametumiza, lakini tumepokea.
Performance kwa ujumla ya kikosi chako Kisugu hapo jana.
First half timu ilicheza vizuri, second half hakucheza vizuri kama jinsi ambavyo tunategemea. Dakika 15 za kwanza tulichukua game, tukapata magoli ya mapema. Mimi naamini kwamba kuna kitu kiliingia katika wachezaji wa Simba, overconfidence walibeba, wakaamini kwamba ile game tumeimaliza. This is football. Wakafanya mistake, wapinzani wakazitumia zile nafasi, wakasawazisha. Kwa hiyo unapokwenda kwenye mpira, cha kwanza unaamini timu yako inaweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini otherwise baada ya filimbi ya mwisho wa mwamuzi utakwenda kukubaliana na kile ambacho umefanyaje mlichokipata. Tumepata suluhu, tunashukuru Mungu. Ligi ya NBC inaendelea, bado inaendelea kupambana.
Young Africans wanasema kwamba kama wao ndio wangekuwa wanaongoza zile goli mbili ambazo nyie mlianza kuongoza, basi Simba msingerudisha hata goli moja.
Hawajui historia ya football wao. 2013 first half Yanga anaongoza goli 3. Goli moja katika matatu anafungwa na Mlisho Arfan Ngasa anko. Magoli mawili anafungwa na yule Mlundi yule. Alikuwa Mlundi Mzambia. Alikuwa anajitingishaga hivi, jina lake nimesahau kidogo. First half. Second half dakika ya 65.
Unamzungumzia Kagere, alikuwa na
Sio Kagere. Yuko Amiskiza. Magoli mawili anafungwa na Amiskiza. Goli moja linafungwa na Mlisho Arfani Ngasa. First half goli 3. Simba tunakwenda kupiga comeback ya goli 3 katika uwanja wa Taifa. Goli la kwanza dakika 65 Mombeki anakwenda anapata goli. Goli la pili tunapata katika njia ya faulo. Faulo ambayo inapenda kwenda kupigwa na fullback wa kulia mtu mmoja anaitwa Choro. Gilbert Kazi anakwenda anapiga kichwa. Dakika ya 85 tunapata kona na kwenda kupigwa na Ramadhani Singano. Ndivyo? Sport Point upo. Joseph Owino Gila. Tunapiga comeback ya 3 Salome. Licha ya hiyo Yanga wanapata goli moja. Yule striker wetu kutoka Zambia yule anakwenda kusawazisha, alafu tunakwenda kumalizia kwa kona goli, anapiga kichwa, tunapiga comeback.
Yes.
Sasa ukisema wao wakitangulia msingi sawazisha, wao akina nani? Watu kwa sababu waendani na historia ya football Salome. Vitu vya historia njoeni kwetu. Vitu vya vichekesho watafuteni hao. Vitu vya comedy watafuteni hao. Lakini vitu vya asilia njoeni kwa Mikoi Kisugu ili awaambie Watanzania nini kimetokea. Uwezi ukasema wao wangetangulia tusingechomoa. Hawa hawajui mpira. Yanga ameshawahi kutangulia comeback goli 3. Hiyo nakwenda kuzungumzia Simba hiyo ya kina mtu mmoja anaitwa Abu Daira hiyo almarhum. Hiyo naenda kuzungumzia Simba asilimia 80. Watoto ambao tunachukua kutoka under 20. Nazungumzia Jonas Gerald Mkude, kwenda kumzungumzia Ramadhani Singano, unakwenda kumzungumzia ndugu yangu huyu nani huyu walikuwa wanamuita Galaxy. Sio unaona vizuri? Unakwenda kumzungumzia Rashid Simkoko, unakwenda kumzungumzia Ramadhani Chanongo, tunakwenda kupiga comeback kwa Yanga. Achana na vizuruda hawa wanaosema Yanga ingetangulia tusingesawazisha, hawajui mpira. Wende wakaangalia basi juzi. Kona goli kichwa anapiga. Sio comeback ile.
Comeback, yes.
Goli la kwanza anafunga Lloyd Mavugo. Sasa Yanga ipi kitangulia Simba hawezi kupiga comeback? Haya maneno yanazungumzwa na vijana wa leo. Mnaita Gen Z, sijui mnaita Gen Z.
Watoto 2002.
Wamevamia mpira wanakurupu. Mimi jana niliwaangalia na wengine ni baadhi ya Simba nikawacheka ngolo vijana. Ulizeni. Hiyo ndio historia kwenye nchi comeback. Tena Salome nikwambie, comeback ya goli 3 uwanjani tulijaa watu wa Simba.
First half tunakwenda mapumziko, Yanga na goli tatu, anapiga mpira mwingi. 60% ya mashabiki wa Simba waliondoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Waliona kazi imeisha.
Yuko mtu mmoja simuoni siku hizi, sijui yuko hapa, anaitwa Niki Maganzila. Tumekaa VIPB, mimi nimevua shati, jasho linanitoka kama nalima. Niki Maganzila ananiambia, ndugu yangu, tunakwenda tunachomoa hizi.
Yakatimia.
Katimia. Kwa hiyo unaosema magoli Yanga tangulia Yanga Simba ongeza kuchomoa ni vijana wadogo wajui historia ya mpira. Ziko mechi ambayo Yanga ameshatangulia sisi tukapiga comeback.
Wanasema mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Libasse Gueye. Goli la kwanza hapo jana ndo wanawafungulia. Watu wanajiuliza upande wa pili wachezaji wao ambao ni wakubwa mbona waonekane kwenye hizi mechi kubwa?
Unajua Salome, naogopaga kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja sana. Ukitaka tumzungumzie Libasse Gueye utaniuliza goli bora limeshapatikana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Yuko mwanahabari mmoja yuko kitengo cha habari cha Yanga ameandika kwenye peji yake, anasema huyu Chama sio mkweli. Mbona hiki kitu anachokifanya kwenye Simba kwenye timu yetu hakuwahi kukifanya? Kwa sababu hakuwa mapenzi na timu yenu. Hakuja Yanga kwa sababu ya mapenzi. Alikuja Yanga kwa sababu hela mliomwahidi nyingi, lakini mapenzi yake katika timu ambayo anajitolea kwenye jasho. Na ndio maana Salome nikasema na upongeza management ya Simba kwa sababu mabadiliko au usajili wa dirisha dogo kuna kitu kikubwa ambacho Simba kimeongezeka. Salome, huo ndio kweli. Leo kama tunakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans, mechi ya tatu Yanga hapati matokeo. Na mechi tatu zote ukiangalia Simba tunacheza kwenye ubora mkubwa. Tuna dominate game. Na haki ingekuwa inasimama, Yanga mwaka huu alikuwa na haki ya kupata pointi moja kutoka kwa nani? Kwa Simba.
Simba.
Guys, tuna wachezaji bora. Tuna wachezaji quality ambao mimi naamini sisi mashabiki tukaendelea kuwa support, yako mambo makubwa sana tulifanyia kwenye Simba Sports. Steven Barker, master, anawapoteza Yanga. This is football. Kilichotokea bahati mbaya, wana Simba tumekubali, tuna sawa iliyopita, tunaendelea kuisupport team.
Tuzungumzie goli bora kidogo tumalize kabisa.
Goli bora imeshapatikana, lakini bado mashaka yangu sijui kama zawadi itakwenda kutolewa mwakani, kwa sababu zawadi ya mwaka jana hazijatolewa.
Ndio mashaka yangu.
Na kwa sababu gani hazijatolewa? Mimi binafsi mawazo yangu, goalkeeper bora alikuwa nani? Clean sheet. Goalkeeper wa Simba.
Wa Simba, yes.
Si ndio? Pimpim Kamara.
Kamara.
Mfungaji bora alikuwa nani? Jean Charles.
Kutoka Jean Charles Ahoua.
Kutoka wapi?
Simba.
Simba. No. Ukienda kwenye takwimu sahihi, mtu aliassist sana ni nani? Jean Charles Ahoua. Mwenye magoli mengi nani?
Jean Charles Ahoua.
Maana yake huwa anakwenda kwa MVP. Tunzo zipo?
Hazipo.
Kwa hiyo hawa kina Chama wanakwenda kusababisha tunzo zisitoke kwenye nchi hii.
Kina Chama.
Wewe acha mimi nisifungue kodi bwana, watu wakaninunia.
Nipe kodi KISUGU. Oh, hamna pia tuzo.
Magoli ambayo duniani yanafungwa kwenye ligi kubwa. Magoli ambayo wachezaji wakubwa ndio wanakwenda kufanyaje? Kuyafunga. Mimi naamini Clatous Chota Chama anakwenda kufunga ile goli. Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi. Mtoto wa football wa Simba wa Yanga alinyanyuka kulishangilia ile goli kwa ubora wake. Binafsi naona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amekwenda kuwarahisishia kazi kamati iliyopewa na yenye mamlaka ya kwenda kuteua magoli bora.
Magoli bora.
Kazi yao imekwisha.
Kazi imemaliza. Asante Miko.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.